Mtazamaji, utakuwa maisha mazuri sana kwa sababu utajua kujimanage, na kama ni failure zako mwenyewe utajua vile utazicontrol, utajua ni wewe mwenyewe umejifailisha, uta blame mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Ku avoid blame game, jizoeshe kujitegemea wewe mwenyewe na struggle zako mwenyewe, na uombe sana, Mungu anajibu.
Mhm.
Anajibu. Mimi Mungu amenitoa mbali, na kama hata uchokora simesahau, hey, uchokora nishaifanya, nimebeba gunia, hey,
Eh? Ilikuwa when hiyo?
hiyo nilikuwa tuku primary wakati niliingia Nairobi, ilikuwa basi si ati ilikuwa rahisi mteremko.
Yes. Mm.
Ilifika hata mahali pengine hata tunakosa chakula.
Hey, pole.
So ilibidi saa zingine hata natoka hata kwa shule napita na gunia.
Mm.
Hizi waya za kopa hizi watu, hiyo wakati watu walikuwa wanaanika nguo na kamba.
Hello guys, is your girl here na tuko ndani ya Peninah Rasugu Foundation. So guys, leo tuko na guest na nataka nialike guest wetu wa leo. Kama kawaida lazima tuwaletee story. Acha nialike guest wetu wa leo atuambie life story yake. Mambo?
Safi.
Ya, unaitwa nani?
Mi JJ ama JK J Masai.
Ah, hey, hiyo nayo ni kali. Eti Masai.
Na Joseph Lemayan.
Aha.
Vile wanajua kwa mtandao, naitwa Joseph Lemayan, wanajua kwa mtandao hivyo, huko YouTube kama Masai wananijua hivyo.
Mhm.
Yeah, lakini jina yangu real ni Joseph Chalo.
Na sasa Joseph Lemayan, Lemayan ilitoka wapi?
Okay, Lemayan, jina Lemayan nimekaa sana na Wamasai.
Mhm. Mhm.
Na Wamasai, jina Lemayan inamaanisha blessed one, ama mbarikiwa. Kimasai, nasema mbarikiwa.
Oh, mbarikiwe.
Okay, hii jina nilienda nikajaribu kukaa na Wamasai, nilikuwa nakaa na Wamasai kitambo.
Sasa hiyo jina ulitoa wapi?
Nikasema nataka kutafuta, nataka kufanya kitu ya Kimasai. Yaani napenda vile Masai wanavalia, vile wanaishi. Yaani vile tu amani tu yao, yaani vile culture tu ya Kimasai nikaipenda.
Mhm. Mhm.
Na nikaona hii jina Lemayan, nikakuja kuna jina zilikuja juu nitaka kufanya vitu za Kimasai.
Mhm.
Nasema nitajiita nani? Nitaka kutumia tu jina langu ya Kizungu kama Joseph, lakini jina lingine nibadilishe kutoka kwa hii Chalo niite jina lingine fulani hivi.
Mhm.
Nikaangalia jina ya Mkisii, Momanyi, kaona hapana, Joseph Momanyi haingiani.
Mhm.
Nikasema okay, Joseph Kimani pia Kikuyu, nikaona Kikuyu kwa kinapenda Kikuyu, lakini pia naona hapana, Kikuyu hapana.
Aha.
Nikasema pengine sasa nijiite Lemayan. Kuna majina za Kimasai zilikuja kadhaa, nikasema niite Pespes. Pespes ni kutoka Tanzania.
Mhm.
Nikasema pengine Pespes I make sense sana hapa Kenya. Nikasema jina lingine ilikuwa najiita ujamaa, kuna jina lingine, kuna majina zilikuja kama tatu hivi. Sasa ndio kuja nikapata Lemayan.
Mhm.
Sasa Lemayan ndio nikakuja the blessed one. The blessed one nikakuja kuona yenyewe ile maisha nimepitia kutoka utotoni mwangu mpaka mahali nilikuwa nimefika wakati, kuona yenyewe hii ni baraka.
Mhm. Mhm.
Acha nijiite jina Lemayan, na ikakuwa tu hivyo Lemayan.
Mhm. Oh, Lemayan, unajua watu tumeanza but hatujaambia watu we ni nani. Hebu we waambie we ni nani
Okay, sorry sana mtazamaji pale pia msikilizaji mwenye utakuwa kando yake.
na unafanya nini?
Mimi naitwa Joseph Lemayan, venye nimesikia host yangu hapa ameniambia, amekuambia mimi naitwa Joseph Lemayan.
Mhm. Mhm.
Mimi kwa jina ile ingine ni Joseph Chalo. Mimi ni msanii pale YouTube. Nafanya kazi ya usanii hivi, mafunzo ya kinyumbani nyumbani.
Mhm.
Nafunza watu 1 2 3. Yeah.
Waambie waingie kwa channel yako wa subscribe pia.
Unaweza ingia yeah, venye nimesema ingia pale kwa channel, na kama nyinyi ni Wakamba, tena niongelesha Wakamba Kikamba watasikiza.
Mhm. Eh, watasikia
Ama watashangaa. Ama watashangaa huyu jamaa anaongea.
Sasa
Mulike channel chucha kwa ketwa Joseph Lemayan.
mm.
Muona nigete ngoza Masai mkan kule Masai yono Masai ya muka tia jansia Nigeria tia tsongwa likaipa huwa Kamba muzize channel chucha muzize pa Joseph Lemayan.
Mhm.
Huyu ni Mkamba.
Yes.
Huyo ni Mkamba nimewaambia hivyo. Umesikia hiyo lugha kweli?
Mhm. Oh, ya, kuna wenye wanasikia but wengi hawasikii. Sasa Lemayan, acha tuende kwa life story yako sasa. Hebu tuambie Lemayan amezaliwa wapi?
Okay, Lemayan, kama kawaida nimezaliwa kule Ukambani Machakos.
Mhm.
Nimezaliwa Machakos County, Mua Hills. Iko karibu na Lukenya, kama unajua mahali kunaitwa Lukenya, ukiteremka hivi na kwenda Mombasani hivi, kuna mahali panaitwa Lukenya.
Kwani ni Lukenya?
Hapo hapo. Hapo ndio nyumbani sasa.
Hey. Mhm.
Sasa hapo ndio nimezaliwa mimi, nikasoma Mua Hills, nika transfer to Wadhia Primary tena. Kutoka Wadhia Primary mimi ndio Nairobi.
It was early 1996, I think 96. Yeah, nikakuwa Nairobi.
Mhm. Kama sikuwa nimezaliwa.
Bado ni mtoto wa jana, nyinyi ndio mnasumbua marais hapa Kenya. Sasa mimi nimezaliwa huko, nimekulia pale nyumbani, lakini maisha nyumbani hayakuwa marahisi vile. Nimekuwa kishida shida hapa na pale, mambo juu unajua mama alikuwa Nairobi huku hivi.
Mhm.
Ikawa tunapita maisha ya tunalelewa na shosho pale na mango
Mhm.
okay, kule nyumbani tulibaki mimi na dadangu na bradhangu, tulikuwa watatu sasa kule nyumbani.
Yeah.
Ikawa yani maisha ni magumu sana. Ikawa hata saa zingine hata kwenda shule ni ngumu, unajua shosho pale hana kazi vizuri. Kazi nyumbani.
Wewe umelelewa na shosho yako na wazazi wako?
Nimelelewa kwanza nyumbani na shosho kwanza sana, walikuwa Nairobi.
Mhm.
So nimekaa nyumbani na shosho sana, wamenilea vizuri pale, lakini ni struggle sana.
Mhm.
Maisha unajua ni kule unapalilia, unaingia pale shambani, ni chakula cha shamba ndio anategemea auze, maybe apate mapato kidogo kidogo hivi, unaona.
Kwani wazazi hawakuwa wanashughulika ama?
Okay, hata kama hapa, hata kama wanashughulika, unaona.
Yes.
Okay, sijui unasielewi wazazi wa wakati ule, wale waliozaa sisi sasa pale wakuwa na shughuli sana.
Mhm.
Sijui ni kuwa na shughuli na watoto ama shida ilikuwa ni juu. Hata mara nyingi unajua unaweza pata mama anakaa hata kama hata mwaka hajakanyanga nyumbani, lakini bado tunaambiwa yuko tu.
Mhm. Mhm.
Unajua ilifika hata mahali fulani nikaanza kuona ni kama nyanyangu ule shosho ni kama yeye ndiye mamangu. Juu kulingana ile maisha tumekaa na yeye pale hivi, kila kitu ndiye anashughulikia.
Mhm.
Nikaanza kuona ni kama yeye ndio mzazi wangu, yeye ndio mamangu yani. Juu hata ni venye nasikia maandiko akimuita mam, ilibidi hata mimi nimuite mam.
Mhm.
Nimuite tu mam. Juu yeye ndio ako pale.
Na mmezaliwa wangapi?
Sisi tuko nane.
Mm.
Tuko nane, nilikuwa first born.
Yes.
Yeah. Na wote tuko sawa, tuko wapi?
Na wote, oh, wote nane mliachiwa your shosh. Mlikuwa mmelelewa na your shosh.
Okay, sisi watatu tuliachwa nyumbani.
Mm.
Nakwambia sisi watatu kwanza tuliachwa nyumbani.
Mm.
Watatu.
Mhm.
Sasa wengine walizaliwa Nairobi.
Oh. Oh, sasa alafu kutoka hapo sasa.
So ndio nikawa class 4 nadhani. Nilikuwa class 4, it was 93. Nilikuwa class 4. Ah, no, not 93.
Mhm.
95. Nilikuwa class 4.
Mhm.
Yeah. Ndio ni maisha ikawa ngumu sana kule nyumbani, nikaanza kukosana na walimu hivi yani wanalazimisha kubeba chakula. Umeelewa ile shule za kitambo, unabeba kamkebe hivi kwenda kwa shuleni.
Mhm.
Tukaanza kukosana na walimu pale hivi, nikaona si hiyo maisha ya nyumbani sitaweza, nikaacha shule. Okay, niliacha shule kama mwaka mzima.
Mm.
Nikaenda kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Wakati nilikuwa mdogo tu sana hivi.
Mhm.
Nikaenda kuchunga ng'ombe mahali, nikatoroka tu nyumbani.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Hapa nilikuwa miaka si 9 hivi.
9. Na unaanza kuchunga ng'ombe.
Nilikuwa mdogo. Nilienda kuchunga ng'ombe mimi, niliona hii maisha hapana. Ni 9 kweli? 9 10, 9 10 hapo hivi.
Mhm.
Nikaenda kuchunga ng'ombe. Nikaanza kuchunga ng'ombe mimi, nikachunga ng'ombe, nilikuwa nalipwa shilingi 200.
We.
Shilingi 200 kwa mwezi.
Mhm.
Ilikuwa ni pesa kidogo, lakini kwa ule wakati juu nalala kwa mwenye boma pale hivi, niko naye pale, chakula ni kwake.
Yes. True.
Kwangu ni pesa ya maana wakati ule 200. So nilifanya kama miezi 8 kama sijulikani mahali niko.
Mhm.
Nimeacha shule sasa.
Mm.
Juu kwa sana mwalimu mkuu kwa sababu jana lazima nibebe chakula, mimi sitaki kubeba chakula. So mamangu aliporudi nyumbani akaambiwa kijana aliacha shule. Akanitafuta, nikatafuta kifununu fununu. Okay, kibahati mzuri kwetu kulikuwa na duka nyumbani.
Mhm.
Kulikuwa na duka na kulikuwa watu wanauza, yani kulikuwa na klabu kubwa ya pombe. Kulikuwa na pombe huko, watu wengi wanaenda kule, hata mbali mbali wanakuja. Sasa nikapata ripoti kuwa mamangu ako nyumbani na kwa walevi tu wenye wanaenda huko kama wanunuzi tu. Msikia mamako tushakuja hivi. Nikatembea nyumbani nikamuona. Nilimwambia hiyo siku ndio nilimwambia mimi uniache nyumbani.
Mhm.
Nikaingia Nairobi. It was sasa 96.
Mhm.
Nikaingia Nairobi. Nikaingia hapa Mukuru kwa Njenga.
Mhm.
Hapo ndio nilikuja kuishi sasa. Hapo ndio mamangu alikuwa anakaa. Sasa wazazi wangu walikuwa wanaishi pale hivi.
Yeah.
Nikatafutiwa shule mara moja. Niliona tu ni kama yani nimetoka, yani sitoka kwa yani sijui ni kwa hell yani sasa ninaona ni sasa nimeenda heaven sasa. Sasa maisha ikakuwa mazuri sasa pale hivi silishi ng'ombe hapa Nairobi, sina ng'ombe za kuchunga, sina, hakuna mtu ananisumbua sasa.
Yeah. Mhm. Yeah, true.
Ni mimi na mandugu zangu sasa, tuko niko na mom sasa wenye sijazoeana naye sana.
Mm. Uko kwa mamako. Mm.
Okay, ile ilibidi tu nimwambie tu ile wakati hata kama tujazoeana uniache.
Mhm.
Mimi niache.
Nilikuwa namuonanga tu once once, so hatujazoeana sana.
Yes.
So ikabidi niende tu naye tukazoeana, tukasema ikabidi sana nizoee na yeye hivyo venye alivyo.
Mhm.
Tukazoeana, nikakaa na mama.
Mhm.
Tena nikaanza tena shule tena class 4 tena. Kwanza nimepoteza mwaka mzima nje.
Yes.
Sasa hiyo mwaka mzima tena nikarudi na class 4. Lakini kwa sababu nilikuwa mrefu sana, nilikuwa na catch up ya haraka haraka.
Mhm.
Wakati niliingia shuleni hapa Nairobi, niliingia shule inaitwa Our Lady of Nazareth hapa Nairobi.
Yeah.
Iko huko kwa Jenga, pande ya Jenga na huko kijijini. Tuliingia sisi wote pale tukawa okay, kwanza mimi nilikuja mimi peke yangu, nikaacha wale mandugu zengine kule nyumbani.
Mhm.
Tukaingia, nikapata wale wengine wanasoma tu hapo bado. Wanasoma hapo. Mimi nikakuja nikaingia class 4.
Mm.
Kuingia class 4 ikawa ile catch up yangu ya haraka, niko speed yani ku catch up kwa haraka sana. Kwa hivyo sikusoma class 4 yote. Nilisoma tu term moja.
Mhm.
Kufanya mtihani yenye nilifanya, mwalimu alinipeleka direct class 5. Nilirukishwa nikapelekwa class 5.
Yeah.
So hata nyumbani sikuwa nimefanya mtihani ya class 4. Nilitokea tu bado, I think nilikuwa term 2. So huku ndani kurudi kufanya tena class 4 tena term ni January yani 95.
Mhm.
Nikarudi class 4. So hiyo 95 tena the same same nikapelekwa 5.
Well,
Nikarukishwa tu nikapelekwa tu mbele.
yeah.
Juu wanaonekana niko sawa kwa masomo.
Mhm.
So hivyo ndo nikamalizia hapo kwa shule hapo, na mimi ndio huyu sasa. Lemayan sasa Joseph Chalo.
Lemayan, umeruka story mingi sana sasa.
Nimeruka nini? Unataka kujua nini ingine hapo kunihusu?
Sasa after class 5 Lemayan, kuna maisha ukamaliza hadi class 8 halafu.
Nilimaliza ba class 8. Nilienda form 1, which is nikaona tena inisaidii tena secondary.
Mhm. Yes.
Nikaambia okay, nilikuwa ni sponsored na mamangu, angeweza kulipa school fees ya sisi wote. So nikakuwa sponsored na kanisa ya Catholic.
Mhm.
Nikaambia huyu Mtaliano, mimi sitaki kwenda secondary, sitaki kwenda na maisha ya secondary tena, nipeleke college.
Yes. Mhm.
Sasa hapo ndo nikapelekwa college, nikasomea mambo na engineering, driving na operation.
Mhm. Yes.
Operation inamaanisha matingatinga na kutengeneza hizo plant operator yani hizo matingatinga na plant maintenance.
Mhm. Mhm. Na mbona ulikataa kwenda high school?
Okay, nilisikia tu roho imekataa. Niliona inisaidii.
Mhm.
Nilipoona inisaidii, nikaenda hivyo mambo na ufundi na engineering.
Mhm.
Sasa hiyo ndio nakula sana sana, kando na usanii, nakula mambo ya hiyo engineering sasa.
Yeah, engineering. Sasa Lemayan, after sasa umeenda college ukaanza life yako sasa. Hebu tuambie ilikuwa aje ndio ukafika mahali umefika sasa?
Ni Mungu. Juu hata hiyo hata ya
After umemaliza shule ulipata job immediately?
sikupata, ndio hiyo nakwambia ni Mungu tu. Juu hakuna mtu nilikuwa najua Nairobi.
Mhm.
Sasa tuseme hakuna mtu tunajuana mbele mkubwa tunasema ati nikimaliza hii college napelekwa kazi direct, ati kuna mtu kuna inasikia kitu Godfather. Sina mtu amenisimamia.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe ndio narudi ku struggle kabisa.
Yes.
Kutembea industry area, kupeleka makaratasi hapa na pale, kujaribu kuongea na wenye naita marafiki, nione kama atanisaidia. Wengine walidanganya, by the way, niwalie. Kama unasoma kitu, yani huku Nairobi watu ni wabaya.
Mhm.
Mtu atakuahidi mambo mengi.
Mm.
Soma hii nitakufanyia hivi. Okay, kwanza wacha kwanza niwachekeshe kidogo.
Yes.
Kuna jamaa akakuja akanidanganya nisomee tailoring, yani garment making.
Mhm.
Okay, nisomea garment making. Mimi ni fundi sana wa nguo. Kushona suti, naweza kushonea suti.
Mhm.
Lakini jamaa mwenye alikuwa ameniambia atanitafutia kazi alipotea hivyo hivyo hivyo.
We?
Wakati nilipata cheti cha kushona nini nikamaliza, ikabidi nirudi tena shule tena.
Mm.
Ule Muitaliano hakuchoka, akalipa tena school fees, nikasomea tena maintenance, hizo mambo na maintenance za plant maintenance na plant operation, motor vehicle engineering na driving zote.
Oh. Mhm.
Kwa nikasoma hizo na mechanic zote, akanifunza ni kama package yote at once.
Mhm.
Sasa hiyo pia si ati ilikuwa ni rahisi ati kwenda ati pale hivi ati kutafuta kazi ati ndio hizo makaratasi niko nazo.
Mhm.
Pia watu wanataka pia experience. Nitafute tena mambo na garage, najulikana na nani, niende nifanye mazoezi pale hivi, nipate experience na silipwi na ni kazi bure tu.
Mhm. Mhm.
Unafanya kazi za bure ndio wewe unaambiwa ni kurutu, unaelewa? Unafunzwa kazi. Which is mimi uzuri wangu ni ile nashika haraka. Kushika haraka leo nashika haraka within masaa kidogo hivi ama siku chache hivi mimi niko sawa.
Mhm. Yes. Uh-huh.
Hii ilinisaidia sana na ilinisaidia sana hata kuingia kwa barabara masiku ya kwanza niliingia na gari ya abiria kama imejaa abiria na niko Kurutu, lakini hakuna mwenye alijua kama niko Kurutu.
Mhm. Mhm. Wow.
Mombasa Road.
Niliingia Mombasa Road na gari ya abiria 14 seater.
Mhm.
Na nikawapeleka mahali niwapeleka, ni usiku na nikarudi. Na hakuna mwenye alijua kama huyu mtu ni kurutu. Ndio nakwambia mimi kwa kujua haraka mimi nashika vitu kwa haraka.
Mhm.
Kwa haraka sana, haraka sana. So ili ni struggle sana, sasa nilipata kazi ya hizo, nili struggle sana sana kutembea industrial hivi hivi.
Mhm.
Rafiki yangu tu mmoja ndiye alikuja kunisaidia akaniambia kwao wanahitaji mechanic.
Mhm.
Wanaundanga hizi cranes za kuinua mzigo.
Mhm.
Hapo ndio nilienda sasa nikaanza kazi ya kutengeneza cranes. Hiyo wakati bado sikuwa msanii, sikuwa nimeanza kazi ya usanii, lakini nilikuwa mwimbaji tu, mwimbaji kanisani.
Na kazi ya usanii ulianza lini?
Usanii nayo ilikuja tu baadaye.
Mhm.
Niliona tu kuna jamaa anaitwa huyu Masai. Ndio nakwambia jina Kimasai sasa ilikuja tu hivi kiburebure. Kuna jamaa anaitwa Alexander.
Yes.
Nilikuwa namuona kwa TV, kwa ni Vitimbi ama ni Vioja Mahakamani, KBC Alexander.
Alikuanga na act nini KBC? Mhm.
Sasa hapo ndio niliona jamaa huyo Alexander, nikaanza kumfuatilia sana. Alexander, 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 huyu jamaa mbona ni yeye peke yake Kenya mzima Masai anaweza fanya Umasai peke yake tu hivi.
Yes. Mhm. Na ujua huyo si Masai, ni Mkikuyu.
Sasa sikujua ni kabila gani, nilijua tu ni Masai.
Ehe. Mhm.
Sasa nikajua kwani huyu Alexander, nikiangalia Kenya mzima kwa acting, yeye ndio Masai tu peke yake.
Mhm.
Nikiangalia naweza ongea kama yeye.
Ukamuiga.
Nikaanza kuiga yeye sasa pole pole pole.
Wow.
Sasa ile jina Lemayan ndio nianze kuact ilitoka sasa, na nikaanza kutafuta jina. Yeye anajiita Alexander.
Mhm.
Nani? Alexander? Si Alexander, si ni Alexander peke yake.
Yes.
Hivyo tu.
Mhm.
Sasa nikasema hata mimi nitatafuta jina, ndio hiyo jina Lemayan Masai ikakujia hapo sasa. Nikasema hata mimi nataka kumchallenge kidogo.
Mhm.
Isipokuwa sijajulikana sana Kenya ama watu hawajanijua sana.
Yes.
Hawajanijua sana.
Mm.
So anyway, maybe saizi na hope wataniona kule nje, wanifuatilie maybe wajue mimi ni nani.
Mhm. Sawa sawa. So Lemayan, saa hii uko na family ama inakuwaje bana?
Familia iko.
Mhm.
Familia iko na iko salama. Mimi ni baba wa bibi mmoja, baadhi wa watoto wawili na bibi mmoja.
Mm. So guys, tumepiga story, tumekuwa tukipiga story na Joseph Lemayan, umesikia story yake. Mungu huwa anasaidia watu, usiwahi give up kwa hii life. Lemayan amepitia mambo mengi, hata wewe umesikia hiyo story. Lemayan ametoka chini, but saa hii God amemwonekania, so ako na job, ama si uko na job? Yeah, ako na job, ako na family. So kila kitu ukiamini kwa God inaweza fanyika. Guys, ukiwa na story ungependa kushare na sisi, tupigie, chukua hii namba iko hapo chini ya screen yako. Call, utuambie uko na story unataka kushare na sisi, kwa sababu hiyo story pia inaelimisha watu wengi sana. Kuna kijana ako pale na nini, anasikia maisha imekuwa ngumu, anasikia ku give up. Watu wengine wanafanya, wanajinyonga, watu wengine mtu anajirusha kwa nini, kwa maji, mtu anajifanyia vitu mbaya mbaya juu life imekuwa ngumu. But ukisikiza hizi story utawahi give up na life. Hata kama uko chini, God atakuinua. Unaomba tu God na God anakuinua. So guys, tupatane tena kwa next video.
Kabla hujamalizia nikatizie kidogo mtazamaji, kuna hii kitu nilikuwa nakwambia.
Yeah. Yeah.
Kuna hii mambo ya kutegemea watu. Kuna watu wengine unapata we ni youth kwa pale mtaani unategemea mtu.
Mhm.
Venye nimekwambia mimi ni struggle peke yangu, utafutaji wa kazi.
Mhm.
Sikuwa na ndugu mwenye ako mbele mwenye anaweza ambia ati bro niangalie ati naweza pata kazi kule kwenyu. Niko na wadogo wangu, huwa nawaambia the same.
Mhm.
Usitegemee mtu. Siku hizi watu wamekuwa waongo sana.
Yeah.
Na tunasema ati ndugu yangu mkubwa yuko pale hivi atanitafutia, ama ango yangu yako kampuni fulani hivi atanitafutia kazi.
Mhm.
Bidii. Bidii ni kitu ya maana. Mimi kama si bidii na kuomba Mungu na anijalie nikajiepusha na mambo ya starehe za kidunia hivi.
Mhm.
Umeelewa?
Yes. Mhm.
Mambo mimi si ni pombe, mimi si futi sigara.
Mhm.
Mimi si ati hii mambo ingine unasikia ati mtu mwenye, unajua kuna watu wanasema ati mtu afuti sigara, kama ufuti uvunywi pombe, uchongi miraa, watu wenu wa wanawake.
Mhm. Mhm. Watu wanasemanga hivyo.
Mimi huko siko.
Mhm.
Ukinihitaji mimi niko kwangu kwa nyumba.
Mhm.
Nipigie simu kama kwa namba yangu utanipata. Si ati kwa sababu umeona unaitwa nani?
Bwana nini?
Kama umeona wewe, kama for example venye tuko hapa hivi, ati ukioniona mimi Lemayan umeona huyu.
Mhm.
Hapana.
Ah,
Mimi ni kwangu, mimi niko kivyangu, kivyangu.
True.
Na ukikaa kivyako pale nje mtazamaji, utakuwa maisha mazuri sana kwa sababu Utajua kujimanage.
Mm.
Na kama ni failure zako mwenyewe utajua vile utazicontrol, utajua ni wewe mwenyewe umejifailisha.
Mm.
Uta blame mtu mwingine. Ku avoid blame game, jizoeshe kujitegemea wewe mwenyewe na struggle zako mwenyewe, na uombe sana Mungu anajibu.
Mhm.
Anajibu. Mimi Mungu amenitoa mbali, na kama hata uchokora simesahau, hey, uchokora nishaifanya, nimebeba gunia.
Eh?
Hey,
Ilikuwa when hiyo?
hiyo nilikuwa tu primary wakati niliingia Nairobi, ilikuwa basi sasa ilikuwa rahisi mteremko.
Yes. Mm.
Ilifika hata mahali pengine hata tunakosa chakula. So ilibidi saa zingine hata natoka hata kwa shule napita na gunia.
Eh, pole.
Hizi waya za kopa hizi watu hiyo wakati watu walikuwa wanaanika nguo na kamba sana, nakata hizo kamba nauza.
Mm.
Lakini nikaona company ni mbaya, inaweza kupoteza, inaweza nipoteza.
Mhm.
Juu wengi wenye tulikuwa nao rika moja huo wakati, wengine wameshakufa. Wengine wamekuwa wezi, wameuawa.
Mhm.
Nikiwaona tu kwa macho hivi.
Mm.
Mimi Joseph niko mzima na nashukuru sana Mungu kwa venye amenitoa. So ukiwa pale nje, tafadhali jizoeshe kujing'ang'ania wewe mwenyewe. Juu Mungu anakubariki kulingana na bidii ya kwako.
Mhm.
Usitegemee mwingine useme ati oh, kile mayai ananidanganya. Usitegemee mtu. Jikakamue mwenyewe, ujiinue.
Yeah, true. Mm.
Ujiinue na Mungu atakubariki.
Mhm.
Atabariki kazi ya mikono yangu. Mimi nakula.
Amen. Mm.
Mungu ananiinua mimi mwenyewe niko na familia hivi na naona wanakaa tu vizuri na nalipa school fees bado na naona tu wako tu sawa.
Yes. Mhm. Mhm.
Sisemi ati oh, ati kuna kama fulani hapo hivi, ile kidogo uko nayo. Tena kitu kingine, kaa kulingana na mapato yako.
Mhm.
Kaa kulingana na maisha ile mapato uko nayo, ku avoid life stress. Usiende uwe mapato yako ni 10,000 ama 15,000, unakaa nyumba ya 10,000.
Mm.
Angalia unakaaje, mahali unaishi, unataka ukae, usijifananishe na wengine. Kaa kulingana na wewe.
Mhm.
Ama namna gani?
Yeah, true.
Hiyo ni mzuri. So mimi sina mengi yake.
Yeah. Mm. So thank you kwa kukuja kwa ofisi yetu.
Asante.
Asante sana, tumeshukuru kwa story yako. Mi ningependa kukuambia pole. Kuna mtu ataona hii story yako anapitia mambo mengi. Hata sahii unaona vijana wameingia kwa mihadarati, vijana yani mtu amejichukia, mtu ana yani unakosa job ama unakosa do hadi we mwenyewe unajichukia.
Hiyo ni kweli.
Unasikia kujitoa uhai. But ukishaingia pale YouTube, ukiona hizi stories zina kumotivate nini, usiwahi give up. So guys, mazee, acha tumalizie hapo na tupatane tena kwa next video. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini, tukiekelea video inakuletea notification. Bye bye guys.